Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunajifunza somo linaloitwa fundisho la uzima wa milele, the doctrine of eternal life. Nilisema ya kwamba fundisho la uzima wa milele ndio fundisho mama. Kwa nini nasema ndio fundisho mama la imani ya Ukristo? Kwa sababu mafundisho mengine yote yanazaliwa kutokana na hilo. Mtu mwingine ataniambia kivipi? Kwa sababu Yesu alipokuja hapa duniani alikuja kutatua tatizo lililokuwa linahusisha uzima na mauti. Jambo la kwanza kabisa ambalo tunaliona kwenye maandiko matakatifu kwenye Biblia, baada tu ya Mungu kuwa amemfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, au baada tu ya Mungu kuwa amesema na tufanye mtu kwa mfano wetu, akawafanya mtu mwanamume na mwanamke, akawabarikia, akawaambia zaeni muongezeke, muijaze dunia yote. Hilo neno sio kwamba kuijaza tu dunia, muijaze dunia yote na muitawale. Fill the earth and subdue it. Akawapa neno la ajabu sana, akamwambia Adam, matunda yote ya miti ya bustani katika bustani ya Bwana Mungu. Haya ni mambo mazito sana, these are great mysteries. Matunda yote ya bustanini mnaweza kula, likiwemo tunda la mti wa uzima mnaweza kula, lakini matunda ya mti wa kujua, matunda ya mti wa maarifa, nisikilize, matunda ya mti yanayosababisha uwe na maarifa ya mema na mabaya msile. Moja ya tunda la mti wa maarifa ya kujua mema na mabaya ni torati. Utaniambia mchungaji, hapana, ilikuwa ni apple. Huwezi ukala apple likakupa knowledge. Sawa sawa. Haya ni maswala ya doctrine. Haya ni maswala ya elimu, ni maswala ya ujuzi, ni maswala ya maarifa, ni maswala ya kile kinachoendelea ndani ya kichwa cha mtu. Mungu ni roho, haji kugusagusa nyama, huwa anakuja katika moyo wa mtu. Tunaenda vizuri? Kwa hiyo akawaambia matunda ya mti wa kujua mema na mabaya msile. Sasa kama Mungu tangu mwanzo alimzuia Adam na Eva wasile, maana yake wasijijaze ndani yao ujuzi wa mema na mabaya. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtakapojaa ujuzi wa mema na mabaya, hakika mtakufa. Na hakuna kitu kinachomjaza mtu ujuzi wa mema na mabaya na hofu ikiwemo hofu ya kufa kama sheria. Leo nataka nizungumze juu ya kile kipengele ambacho nilikizungumza wiki moja iliyopita, kuacha iliyopita ile nyingine. Nikizungumze nikufafanulie, nikwambia nitakuja kukifafanua vizuri ili kitusaidie kuelewa juu ya fundisho hili la uzima wa milele. Nilizungumza juu ya urithi. Wangapi mnakumbuka? Urithi uko wa aina mbili. Kuna urithi wa kumiliki na kuna urithi wa kufanyika. Sawa sawa. The inheritance to possess and the inheritance to become. Na makanisa yamefugwa katika misingi hii miwili. Makanisa yote Kuna makanisa ambayo yanasisitiza sana watu wapewe urithi kutoka kwa Mungu, urithi wa uzima wa milele unaopatikana kwa kurithi unavyofanyika kama Kristo. Tunaenda vizuri? Lakini yapo makanisa ambayo yenyewe yametamani sana kuwafuga watu au kuwalea watu katika urithi wa kumiliki mambo ya kuonekana. Mafundisho makubwa matatu ambayo Yesu alikuwa akiyafundisha alipokuwa juu ya uso wa nchi. Fikiria, alifika mahali akasema hivi, hata kama basi hamtaki kuniamini mimi, liaminini hilo neno ninalowaambia. Maana yake aminini doctrine ninayowapa. Humo ndani ya hiyo fundisho ndio kuna uzima wa milele. Haya mengine mtakuja kujazilizia. Unataka kubarikiwa, unataka utoke mwaka huu, unataka ununue gari mwaka huu, unatafuta kanisa la kwenda kukusaidia kwenye maombi ili kuna mambo fulani yatokee ya kimiujiza kwenye maisha yako, uweze kuwa na vitu kama hivyo, uweze kumiliki, uweze kufanya nini. Huu ni mfumo ambao upo tangu zamani. Mungu alitofautisha watu, sikiliza, kwa aina mbili. Mtu wa kwanza, sikiliza, Adam wa kwanza alikuwa ni binadamu au alikuwa ni, alikuwa ni mtu ambaye alimiliki, alipewa urithi wa kumiliki vitu alivyoviumba Bwana Mungu. Lakini Adamu wa pili, Bwana wetu Yesu Kristo, hajapewa kumiliki vitu alivyovifanya Bwana Mungu, ila amepewa kurithi sawa sawa kama mwana wa mwana kwa baba yake, ili vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, sikiliza, vimrithi yeye. Naomba nikutofautishie uone hii kinyume chake. Adamu wa kwanza aliwekwa chini ya vitu ili avisimamie. Alipewa jukumu la kuvisimamia vitu. Sawa sawa. Kwa maana nyingine, nisikilize, hii kanuni ni kubwa. Adamu wa kwanza ambaye ndio ametuzaa kwa jinsi ya mwili alipewa jukumu la kuvitawala vitu, kuvisimamia, kuadministrate vitu. Maana yake vile vitu alivyopewa kuvimiliki au kuvisimamia sio mali yake. Sawa sawa, mnanisikia? Sio mali yake, na vile vitu vinajitegemea, ila yeye amepewa kuvirithi. Lakini Kristo Yesu amestahilishwa, he is worthy, amepewa kumrithi yule mwenye vitu ambaye anataka huyo mwenye vitu kwa njia ya Kristo Yesu, vitu vyote ndio vimrithi yeye, ili Mungu awe yote katika yote. Umesikia? Umesikia? Yaani, sikiliza, Torati kwa njia rahisi inakutenga wewe pale, inakuambia hivi vitu sheria yake ya kukaa navyo ni hii hapa. Lakini neema na kweli, vitu vinapewa jukumu la kukufanana wewe. Yaani zamani katika sheria ya Musa, Mungu anafanya kazi nje ya mtu, mtu anaambiwa atii. Lakini katika neema na kweli, katika Kristo Yesu, mtu anafanywa mtoto wa Mungu ili vitu vichukue mfano wake. Unaona tofauti? Na ndio maana kitu ambacho watu hawaelewaki, Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Warumi, anasema hata viumbe vya asili vinaugua na kulia kwa uchungu, vikisubiria kwa shauku kudhihirishwa kwa watoto wa Mungu. Sikiliza ambavyo Huwa natoa mfano, nasema mimi nimemwelewa Yesu alipotoa ule mfano wa mwana tunaita mpotevu. Hapana, yule mtoto, yule kijana haitwi mwana mpotevu, anaitwa mwana anayejua haki yake ya kurithi. He is not a prodigal son. He is a heir, a son who knows the law of inheritance. Mnanisikia? Iko sura ngapi? Luka sura ngapi? Siendi kusoma, nakupa tu simulizi. Luka sura ya 15. Luka sura ya 15 ule mstari wa 11 na unaweza ukasoma mpaka ule mstari wa 20. Unaweza ukaendelea kabisa mpaka mwisho wa sura, mstari wa 32. Sawa sawa. Habari imeongelewa sana, habari ya mwana mpotevu. Ukizungumza habari ya mwana mpotevu juu ya fundisho la Torati ya Musa, mwana mpotevu ni mkosaji kupita kawaida. Lakini ukiongelea habari ya mwana mpotevu, tunaimuita mwana mpotevu, mimi namuita mwana mrithi anayejua urithi. Kumbuka leo nazungumza juu ya swala la mrithi wa nini? Wa umiliki na mrithi wa kufanyika. Tunaenda vizuri? Ukifuatilia swala la mwana anayeitwa mpotevu, ukaifuatilia juu ya fundisho la uzima wa milele, sura nzima ya kitabu au sura nzima ya mahubiri ulishaye kuyasikia juu ya mwana mpotevu inabadilika. Na nifuatilie. Mwana mpotevu tumehubiriwa tukaambiwa hivi, ndio nimeshaanza hivyo. Ndio tunakata shina la mafundisho mengi yaliyopotoka ndani ya kanisa. Kwa nini? Hayajajengwa juu ya fundisho la uzima wa milele. Mwana mpotevu anayeitwa mwana mpotevu, prodigal son, alikosea nini? Tatizo ni kwamba wahubiri hatusomi vizuri Biblia tukamuelewa Yesu alikuwa anamaanisha nini. Na unaposikiliza maneno utapata uzima ndani yake. Haleluya. Yesu alianza kwa kusema hivi. Tena alikuwa anatolea mfano, a parable. Akasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Sawa? Alikuwa na wana wangapi?
Wawili.
Mnakumbuka niliwafundisha nini? Fundisho la uzima wa milele na mafundisho ambayo Yesu aliyasimamia matatu. La kwanza, fundisho la uzima wa milele. La pili, ufalme wa Mungu. La tatu, Baba na Mwana. Twende taratibu. Hapa Yesu anaongelea juu ya swala la ufalme wa mbinguni au anaongelea juu ya swala la ufalme wa Mungu. Anakuja na habari ya mtu mwenye aliye na wana wawili. Sawa? Maana yake Yesu anaona ni rahisi zaidi kuwafafanulia watu habari za ufalme wa mbinguni wakauelewa atakapohusisha swala la mtu na wanawe. Mungu anapokuwa baba anaeleweka zaidi, kwa sababu, narudia tena maneno yangu ya Kilatini, napenda kuyasema, qui filiam Dei mandatis, ndipo huyu Mungu atakapopata wana, ijapokuwa yeye ndiyo Mungu anayeamuru, anayetoa amri, lakini akishakuwa na watoto, kitu kinachoendelea ni adabu ya kuhusiana, sio kuamrishana. Huyu kijana mdogo Luka anaeleza katika ile sura 15, anasema huyu kijana mdogo akaenda kwa nani? Kwa baba yake, akamwambia. Sasa sijui alimuita nani, Unajua ingekuwa ni siku za leo, kama una adabu kidogo ungeweza kumuita mshua, mshua, hebu naomba tukae tuongee. Lakini kama una adabu, unasema dingi. Dingi. Dingi sio baba. Dingi ni wale wadudu wale wanavingilishaga nani kinyesi kule porini. Ndio anatoka dingi. Sasa huwezi kumuita baba yako dingi. Sawa? Wanavingilisha kale ka kitu mpaka anakuwa kama gololi, anaweka mahali. Hapo ndio kanaitwa kadingi. Sasa huyu kijana alimfuata babake akamwambia, mzee, hebu tuongee. Unajua mimi ninapokaa naangalia angalia mambo yote ulionayo, yani tunakuwa, tumezaliwa tunakuona, tunakuwa, maisha ndio haya yanasonga. Baba, unachonichanganya ni kitu hiki. Hivi vitu vyote hivi tunaishi maisha ya hivi. Hivi vitu kwani umemwekeaga nani ese? Mbona sisi tunaonekana kama sio wa muhimu sana, vitu vyako ndio vya muhimu. Mzee, hebu tuwe serious na maisha. Najua kijana alikuwa anaongea hivyo, na ningekuwa mimi ningekuwa naongea hivyo. Mzee, hebu tuwe serious kidogo na maisha. Mimi haileti maana nikusubirie mpaka ufe ndio hivi vitu vile vya kwangu. Hii sheria ya kurithishana mpaka ufe, mimi naona doesn't make sense. Hebu wewe ukifa, siku nakufa kwa mfano, si kuna vitu ambavyo utanipa mimi? Ndio. Tufanye hivi, tufanye umekufa. Tufanye ndio umeshakufa. Maana huwezi jua haya mambo ya dunia hii, naweza nikatangulia mimi kabla sijachukua mali yangu. Mzee akasema, akaenda kwenye zizi la ng'ombe, akaenda kwenye hazina yake ya dhahabu, akaenda kwenye kila kitu, akamchukulia vitu vyake vyote. Bwana mdogo akachukua, akaondoka zake na hiyo mali. Akaenda nchi ya mbali ambako hana nini, hajulikani, sio famous. Akaenda nchi ya mbali ili asije akatumiwa wajumbe wa kuambiwa kwamba unaharibu hiyo mali ya baba yako. Ameshachukua mali yake, ameenda. Nataka nikuulize swali, unadhani baba alichukia? Baba alichukia? Alifurahi kwamba angalau amepata mtoto anayejielewa. Yule mdogo lazima alikuwa anasumbua sana. Alikuwa anasumbua sana. Alikuwa anaona watumwa wanapompangia vitu wakati wao hawajazaliwa pale, wanapoendesha farasi nzuri, yeye wanampakia tu, hawezi kugusa kitu chochote. Kama kulikuwa na magari hawezi kuyagusa. Anasema hivi hapa mimi ndio mtoto au hawa jamaa? Mbona ni kama hawa watumwa wanafaidi kuliko mimi? Mimi kazi yangu ni kufuata sheria za babangu ndani ya nyumba. Lini mimi nitafurahia ile kwamba huyu ndio baba yangu mwenye hivi vitu vyote? Nataka nifike mahali simuogopi, namfuata, tunaongea. Sawa, prodigal spending. Akaondoka zake. Tatizo likaja. Wahubiri huwa hawataki kuona hapa huo mstari. Biblia nikisoma mimi inaniambia hivi, basi ikawa katika nchi ile alipokuwa ameenda kukatokea njaa. Ni kosa la huyu bwana mdogo njaa kuja? Ni kosa la huyu mtoto? Kukatokea njaa, chakula kikaisha. Kwa nini nakaa hapa nife? Kwa nini nakufa hapa? Kwa hiyo huyu kijana alikataa nini? Alikataa mauti, alikuwa anataka kuishi. Sawa? Kwa nini nakufa hapa? Akasema nitarudi kwa baba yangu kule ambako hakuna njaa. Nikifika nitamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na nini na nchi, naomba unisamehe. Sifai, angalia anachoanza kukizungumza, sistahili tena kuitwa mwanao, nifanye kama mtumwa. Kwa sababu alipokuwa anastahili kuwa mwanae, alikuwa na haki ya urithi. Sawa sawa.
Lakini ameshalipwa urithi wake. Kama mwana hawezi tena kuwa mrithi mara mbili. Sawa sawa? Ndio maana akasema sifai, sistahili kuwa mwanao tena, maana nikiwa mwana tena nitapata haki ya kurithi. Lakini kwa sababu nilishaichukua, sikiliza, ndio maana baba wakati huyu kijana aliporudi, alipomuona alisema yule aliyekuwa amekufa amefufuka. Ni mtu yule yule, lakini alikuwa amepewa haki yake ya kurithi. Mtu huwa anarithi baada ya baba yake kufa. Kwa maana nyingine, kama umechukua haki ya urithi, maana yake baba yako kishakufa. Ukirudi kwake, yule sio baba yako tena. Sawa? Sio baba yako tena, kwa sababu ile sheria ya urithi imekukataa. Unaweza kuwa umezaliwa mwili huu na yeye, lakini makaratasi yalishasainiwa ya kwamba wewe ulishachukua chako mapema ukaenda. Baba alipomwona akasema aliyekuwa amekufa amefufuka. Tamko hilo la kwamba aliyekuwa amekufa amefufuka likatengeneza uhusiano mwingine wa baba na mtoto, lakini baba ambaye akimkubali yule aliyefufuka anadaiwa kumpa urithi. Na baba akasema mleteni. Akaanza kufanya hayo yote aliyofanya. Kaka mkubwa alifanyaje? Kaka mkubwa akafanya hivi, akaumia sana. Kaka mkubwa aliumia sana. Alipokuja akakuta wanafanya hiyo mambo, sherehe imeandaliwa, ndama aliyenona amechinjwa, kijana amevalishwa viatu vizuri, nguo nzuri. Akasema hivi, ni nini kinachoendelea hapa? Akaambiwa yule bwana mdogo karudi. Karudi yule aliyetaka kumfilisi mzee, yule aliyechukua mali za baba, amerudi. Kwa hiyo kama amerudi, nini kinachofuata? Ufilisi mwingine. Kijana akajitetea akasema, mzee, mimi nimekuwa na wewe maisha yote, hata siku moja hujataka kunichinjia hata mbuzi au chochote, nikala na marafiki zangu. Mzee alimjibuje? Je, haya yote sio yako? Kwa hiyo tatizo la huyu kijana mkubwa alikuwa haelewi formula, haelewi law of inheritance. Hivi vyote nilivyo navyo hivi si vyako? Ungetaka kuchukua chochote ungezuiliwa. Je, tusifurahi kwa ajili ya mdogo wako aliyekuwa amekufa na sasa amefufuka? Tusifurahi kwa sababu tunamuonea uchungu kwa sababu ya aliharibu mali wakati yeye hajaharibika? Ndivyo Yesu alikuwa anazungumza kitu gani? Alikuwa anazungumza ndivyo walivyo watu ambao ni warithi wa umiliki, wana value vitu kuliko uhai, wana value vitu kuliko uzima. Hata wahubiri tunaohubiri juu ya uhusiano na Mungu, tunaenda vizuri? Hata wahubiri tunawahubiri makanisani tukiwafundisha watu kuhusiana na Mungu ili wapokee vitu na sio wao wabadilishwe wafanyike kama huyo Mungu. Nani nifuatilie? Tunawatengeneza watu kuwa kaka mkubwa wa mwana mpotevu. Tunawajaribu kuwafundisha watu wapate vitu kutoka kwa Mungu, lakini tunashindwa kuwafundisha watu wapate asili ya huyo Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.